Asante, tunataka kushukuru Mungu tena Sabato ya leo tukiwakaribisha watazamaji wetu tuweze kuandamana pamoja kwa ajili ya mafundisho ya siku ya leo. Hivyo kabla hatujaanza, nina walimu hapa ambao wataweza kuchambua neno hili. Mwalimu Moses, salimia.
Watazamaji wetu na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo na karibuni.
Asante. Karibu na mimi, mkono wangu wa kulia ni Mwalimu Kataka, salimia.
Wapenzi katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Karibu tuweze kusikia kutoka kwa Mungu wetu.
Mimi nami ni Samson Ateka, karibu. Kabla hatujaanza, Mwalimu Moses, tangulie kwa maombi.
Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru Sabato hii takatifu asubuhi ya leo. Tunakuja miguuni pako Mungu ili kuweza kusikia neno lako. Zaidi ya yote naomba kwamba ukawa mwalimu wetu, ukatufundishe, na zaidi ya yote ukatuelekeze jinsi upendavyo. Nimeomba haya machache yafike mahali ulipo kwa jina la Yesu mwombezi wetu.
Amen.
Kwa hivyo watazamaji wetu na wasikilizaji, wiki iliyopita tuliweza kuona taratibu za pumziko. Na tulipokuwa tunaangalia tuliona kwamba Mungu aliweza kupea Musa nafasi aweze kuambia wana wa Israeli yale Mungu aliweza kumwambia juu ya taratibu za pumziko. Na vile tunajua wasikilizaji wetu na watazamaji ni kwamba mambo yetu ama mafundisho yetu katika kota hii inazungumzia juu ya pumziko katika Kristo. Na sasa tulipoona taratibu hizi alipeana, akapeana ya kwamba watu waweze kuzifuata ili tuweze kuwa na pumziko, kwa sababu watu walikuwa wanafanya kazi mpaka wanasahau. Leo tuko katika fundisho lingine ambalo linasema pumziko la Sabato. Pumziko la Sabato. Fungu lile ambalo linatuongoza ni Walawi, mambo ya Walawi 23 fungu la 3. Mkiwa hapo walimu mnaweza kusoma, kama mwalimu Kataka huko hapo ni sawa uweze kusoma.
Ndio mwalimu, niko hapo. Wapenzi, ninatumai kama mpenzi wa neno la Mungu na Biblia yako, enda nami katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi 23 fungu ni la 3. Neno la Mungu linasema hivi: mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Asante. Ni sabato ya Bwana katika makao yenu
yote.
Yaani sio mahali fulani. Mungu anataka ulimwenguni kote watu wake inapofika siku hii ya Sabato watu waweze kupumzika, kwa sababu ni agizo lake katika amri zake 10. Amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Na watu, Mwalimu Kataka, unaona watu wanasema kwamba saa ingine tunapoamini Yesu sasa hakuna haja ya pumziko. Tunapoamini Yesu, tunapokubali Yesu, yaani watu wanaona kwamba hivyo tayari tumetunza siku. Hebu papanua kidogo ndio tupeleke sehemu nyingine.
Wapenzi, hakika kuna tetezi mbalimbali kuhusu utunzaji wa Sabato. Kuna wengine husema ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye pumziko letu na hakuna haja ya kutunza siku. Lakini vile mwalimu amesema, katika amri za Mungu kuna amri ya 4 ambayo inasema, ukienda katika Kutoka 20 fungu la 8 na la 9, mwalimu nani kama uko hapo utalisoma.
Fungu la 8
Inaanza na kusema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato.
Hata Kitabu ambacho tumesoma hapa cha Walawi 23 fungu la 3, nikirudia utaona ya kwamba Mungu amesema katika hiyo fungu la 3, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba.
na uitakase.
Sametaja siku ya saba.
Ni pumziko.
Ni sabato, ni sabato ya kustarehe kabisa. Mungu mwenyewe ametaja ya kwamba siku mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba. Sasa ni ukweli tukisema ya kwamba hakuna haja ya kutunza siku kwa sababu Yesu mwenyewe ni pumziko. Na tena Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu mwenyewe ndiye amesema ya kwamba siku ya saba ni siku ya kustarehe kabisa, ni sabato ya Bwana. Umepata hiyo Kutoka 20 fungu la 8. Pia tupate tu kwa hiyo hiyo.
Biblia Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Hapo tu hata usiendelee.
Asante.
What we want here is to get the word siku. Yaani kujaribu kutoa tetesi ya kusema hakuna haja ya kutunza nini siku. Na kama ukienda katika amri 10 za Mungu, hii ni amri ya 4.
Yes.
In fact inaanzia hiyo Kutoka fungu la 8, 20 fungu la 8, na imeanza na kusema ikumbuke siku ya Sabato. So kama amri za Mungu 10 wewe unaitunza, utawacha kutunza hii ya 4 na ni amri kutoka kwa Mungu. Na katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5:3 inasema kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Sasa kama unawacha moja kwa hizo zingine 10, utakuwa unampenda Mungu wako?
Hapana.
Ukikosa kushika Sabato, ukikosa kuitunza hiyo siku vile Mungu amepeana kama amri, utakuwa unampenda Mungu wako?
Kwa hivyo mwalimu,
katika Yakobo 2:10 nasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Asante. Amefunja sote. Kwa hivyo mwalimu Kataka, tunapoangalia Sabato hii na uumbaji, nini inatuletaje kwa hii ambao tunazungumzia umuhimu wa Sabato hii ni nini kwa mwanadamu?
yes, Asante wapendwa. Napenda Biblia yenyewe ituelezee kwa sababu ni ujambuzi wa neno la Mungu.
Katika amri 10 hizi
Tukienda katika Mwanzo 1:26 na 27, enda na mimi wapendwa tuone.
na 27, mwalimu kama uko hapo,
Mwalimu utaniangalilia hiyo Genesis 9
fungu la 6.
Fungu la 6.
Haya.
Hata kabla ya hiyo kwanza angalia Genesis 2:15 na 19. Nikisoma hiyo Mwanzo 1:26, neno la Mungu linasema hivi. Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chemchemi ya kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake akaumba mtu mume na mtu mke. Sasa hapa chenye nataka tuone ni kwamba ni kwa nini ukiangalia katika uumbaji yote Mungu alikuwa anasema na inakuwa. Kufika kwa mtu, uumbaji wa mtu ilikuwa tofauti. Wakati anakaa kwanza kufanya mpango na kusema na tumuumbe na kamati yake, tumuumbe mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wetu.
Kwa mfano wetu. Kwa viumbe vingine hakusema mambo kama hayo. Hapa anamuweka mtu kwa sura yake mwenyewe Mungu na kwa mfano wake yeye mwenyewe Mungu. Na tena ukiendelea hapo chini kwa hiyo fungu la Genesis 1:26 anasema na atawale samaki wa angani na ndege na nini. Yaani akuwe na dominion, atawale viumbe vingine vile ambavyo Mungu amefanya nini, ameweka. Hapo ikasema ya kwamba inaona ya kwamba the relationship au uhusiano wa Mungu na mwanadamu ni tofauti na ule wa viumbe vingine. Ameleta clause. Mbona hajasema aumbe mnyama, aumbe ndege au samaki au nini kwa mfano wake? Kwa nini ni Mungu peke yake? So soma hiyo Genesis 9:6 mwalimu, kama ulikuwa hapo.
9 mstari wake ni wa 6.
9.
Biblia inasema atakaye mwaka damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwaka na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Unaona? Amemuumba kwa sura yake. Na tena ndio huyu katika Genesis 9:6 anatoa tahadhari kuonyesha atakaye mwaka damu ya mwanadamu. Yaani which means mwanadamu, wewe na mimi wapendwa, tuko too valuable kwa Mungu.
We are special.
We are special. Ni wa dhamana sana kwa Mungu wetu kushinda viumbe vingine. Mbona hajasema ya kwamba atakaye mwaka damu ya samaki au atakaye mwaka damu ya ndege? Mbona hajatoa tahadhari kama hiyo? Akasisitiza tu. So hapa tunapoona, tunaona sisi ni wa dhamana and we are special, na tumeweka kuwa watawala wa viumbe wengine. So ndio sababu unapokuja katika hiyo mambo ya uumbaji, tunakaa tofauti na viumbe vingine. Alafu Mungu akasema hivi, kwa amri 10 hizo zote ambazo Mungu aliweka, ni hii amri ya 4 anaanza na neno ikumbuke.
Yes.
Ikumbuke. Sauti hiyo inakujia wewe na mimi tukumbuke. Kukumbuka inamaanisha kuna kitu ambacho kilitendeka hapa awali, unarudisha mawazo yako na uone ni nini.
Na kimesahaulika.
Isn't it? Ili usije ukasahau, Mungu anakuambia ya kwamba ufanye nini?
Ukumbuke.
Ukumbuke. So ukumbuke nini? Ili hii neno ya kusema kumbuka inaturudisha nyuma katika wiki la uumbaji.
Uumbaji
Uweze kukumbuka, utafakari, uone vile Mungu aliumba na akakuumba wewe ukawa special kushinda viumbe vingine, na hapo akakuweka kuwa mtawala wa wengine. Na hapa alipoumba wewe mwanadamu siku ya 6, the next siku ya 7 akaiweka kuwa ni nini? Ni pumziko, whereby mwanadamu sasa unapatikana unapumzika na nani? Na Mungu wako.
na Mungu.
So wapendwa, kama wanadamu tu wa kipekee miongoni mwa viumbe vyote hapa duniani, licha ya dhambi na ambayo imeharibu dunia hii, ambayo imeharibu ulimwengu, lakini bado wewe na mimi tumebaki wa dhamana kwa Mungu wetu, ambayo anatupatia sauti ya kwamba tukumbuke mahali tulitokea, tukumbuke starehe ya Mungu ambayo iko katika Sabato.
Asante.
Na Sabato hii tunapokaa tukistarehe, inatukumbusha juu ya pendo la Mungu kwetu na vyote ambavyo aliweza kufanya na nchi vile ilivyo, na hakika vile anatawala na kutuongoza. Mungu aweze kutubariki.
Asante. Asante, asante mwalimu. Tunaona kwamba baada ya kuumba mwanadamu huyu special kwake, alileta wanyama ili awape majina. Na tunaona baada ya kumweka hapo katika shamba la Eden, kusherehekea uhuru. Na mwalimu Moses, hii uhuru hii ambao watu wanasherehekea, na hata ukiangalia tumepewa tuweze kusherehekea, tukuje kwa Yesu huyu katika Mathayo, tuko hapa katika Waibrania, tuko hapa katika Mwanzo na Petero, na tuko hapa na Warumi 6.
Naam.
Mambo haya kusherehekea uhuru, mwalimu Moses, kwa ufupi unaweza kusema namna gani?
Asante. Naweka kwa lugha ambayo inaeleweka kwa urahisi kusherehekea uhuru. Mfano, unapoangalia nchi yetu ya Kenya, tumekuwa chini ya mkono ya ukoloni, ambapo kwa miaka mingi Kenya unapata kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameteseka kwa muda mrefu. Lakini unapoangalia mwaka wa 1963, wakati ambapo nchi yetu ya Kenya inapopata independent, unapata ya kwamba wanakuwa huru Wanatoka chini ya mikono ya ukoloni, mateso na kutoka katika kifungo. Na unapoangalia pia, unapokuja katika maandiko matakatifu, unaposoma katika Kumbukumbu la Torati 5:15, inaeleza jinsi ambavyo wana wa Israeli walipokuwa wameteseka kwa miaka mingi kule Misri, wakaweza kukombolewa kupitia mikononi mwa Musa. Wakiwa kule jangwani, walikaa kule kwa miaka 40. Unapata ya kwamba wanasherehekea uhuru huo kwa maana wanakumbuka mateso ambao walipitia kule Misri na yale ambao mazuri ambao wanayapata wakiwa kule jangwani. Wanaona hakika Mungu yuko pamoja na. Kwa hivyo wanasherehekea uhuru kwa sababu wametoka, wao si mateka tena. Jambo lingine ambalo tunapata wapendwa ni kwamba kwa njia moja au nyingine pia nasi tumekuwa wenye dhambi. Kwa sababu ya dhambi zetu unapata kwamba zimetufanya ya kwamba tusiwe uhuru. Lakini tunashukuru kupitia kwa damu yake Kristo pale msalabani tunapata uhuru. Kwa hivyo nasi pia tunasherehekea uhuru huo. Unapoangalia katika mafungu ambayo walipeana pale, mwalimu ambaye ameyataja Hebrews 12:1 na 2 Peter 2 verse 19 na Mwanzo 4:7, mafungu haya yote yanaelezea ya kwamba kuna njia mbalimbali ambayo imetufanya sisi pia nasi kukuwa wafungwa. 12:1 wa Ibrania nitasoma, ambayo inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingi kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile itusingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Unaposoma Warumi mstari wake ni wa 6, Warumi 6:6, Biblia inasema ya kwamba mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubadilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hivyo wapendwa, ni kwamba nasi kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ya dhambi zetu tulikuwa watumwa. Kwa hivyo tunaonywa ya kwamba tusitumikie dhambi tena, kwa maana Kristo ameweza kutukomboa. Na zaidi ya yote anatualika katika Mathayo 11:28 ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba ikiwa tutakuwa watu ambao wako tayari kufanya kazi ya Mungu, yeye naye ako tayari kufanya kazi na sisi. Tutakuwa uhuru. Hii uhuru huu ambao tunasema ni uhuru ambao tumefinyiliwa na dhambi. Sasa inahitaji tuweze kuwacha dhambi ili tuweze kuwa uhuru kabisa kweli kweli kutoka kwa dhambi, ambao vile tumeambiwa uhuru ule ambao Kenya ilipata ilitoka katika minyororo ya wakoloni. Mwalimu Kataka.
Yes.
Tuko hapa mgeni malangoni mwenu. Tunapokuwa katika kitabu hii ya Mwanzo 19:6 alafu na Petro wa kwanza 2 mstari wa 6, amini wa 9, alafu tutaangalia Deuteronomy 5 mstari wa 14. Mafungu haya yanatueleza nini kuhusu mgeni malangoni mwetu?
Asante mwalimu. Katika Kutoka 19 fungu la 5 na la 6, mwalimu nitasoma hiyo kwa haraka. Fungu la 5 linasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. 6, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Mwalimu, utaniangalia Petro wa kwanza 2:9, ninapoendelea utanisomea. Hapa unaona sauti hii Mungu anamwambia Musa ambie Waisraeli, na kweli Waisraeli walikuwa wameitwa kutoka Misri ili wewe watu wa agano la Mungu. Na kama wangekuwa watiifu, kupitia kwao injili ingefika ulimwengu wote. Bila shaka walikuwa ndio kifaa cha kipekee ambacho Mungu angetumia kueneza neno lake au pendo lake kwa watu wake. Mungu alikuwa amewapa nafasi bora na ya kipekee. Mungu alikuwa anawatunza na kuwajali sana hao watu, na ndio kila wakati wanapoanguka alikuwa anawaamsha. Na ndio sikia katika hiyo Petero wa kwanza 2:9. Umefika hapo mwalimu? Sema wewe na mimi, yes.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Asante. Hapa Mungu aliwaumba watu wote, na kwa hivyo wote yawapasa kukumbuka Sabato na utakatifu. Kwa sababu yani Sabato si ya Wayahudi pekee. Ndio Mungu alisema hapa vizuri, akasema yeye watu wote au taifa lote, watu wote ni wake. Amesema hivyo katika hiyo Exodus 19 fungu la 5 likiisha hapo. So kuonyesha ya kwamba hakika ukienda katika Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 5:14, utapata vile anafafanua vizuri anapoelezea kuhusu hilo pumziko lake. Kumbukumbu la Torati 5:14 inasema yes.
Biblia inasema, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mchakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mchakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Asante. Amen.
Asante.
Amehesabu na amehesabu na wanyama. Nikikurudisha nyuma kidogo, anapoweka mwanadamu kutawala viumbe vingine haimaanishi utawala, yeye inamaanisha wewe kuja kudhuru na kunyanyaza hivi viumbe vya Mungu. God ameona ya kwamba unapotawala hivi vitu utachukua hiyo nafasi ya pendo lile ambalo lililo kwake kwako, kutoka kwake kwako, na you extend tu kwa viumbe vingine. Ndio naona hata katika Sabato Mungu anakuzia hata ng'ombe wake aliye ndani ya boma lako, naye pia aweze kufanya nini?
Ya mlango.
Kupumzika. Na mtu yeyote, mgeni yeyote katika malango yako, kuonyesha hata wenzetu pia waweze kutambua pendo hili la Mungu. So tunapoikumbuka Sabato, tukumbuke wema wa Mungu unakuwa extended kwa viumbe vingine vyote ambavyo Mungu ameumba. Wengine pia wanapendwa kama Mungu vile sisi nasi tumefanya nini? Tumependwa. Hata wale ambao hawajamjua Kristo, nao tuweze kuwaonyesha upendo wa Kristo ili waweze kutambua pendo hili kuu. So wapendwa, katika kumjua Kristo inatakikana that love, huo upendo tu extend kwa wengine ili nao pia waweze kujua huyu Mungu.
Asante. Asante.
Ndio sababu Mungu akasema mgeni katika malangoni mwako naye pia aweze kutambua Sabato hii, pumziko hili na pendo la Mungu wetu.
Asante. Kwa hivyo ni kwamba tukaribishe wale watu wengine ambao hawajamjua Yesu, naye waweze kumjua, wawe wageni wa Yesu.
Amen.
Mwalimu Moses, kuwahudumia wengine kuna heshimu Sabato ya Mungu.
Naam.
Na tunapoangalia hapa, Yesu amefanya mambo mengi katika Yohana hiyo 5:17 na Yohana 5:7 mpaka 16, ambao ni huyo mtu ambao ni mgonjwa. Alafu tuko na Isaya 58. Tunapoangalia mwalimu, ni wengine hii kuhudumia wengine hawa katika siku ya Sabato inakuwa mbaya ama ni mzuri? Yesu anatuambia nini?
Yesu anatuelekeza ya kwamba ni mibaraka ya kipekee na inastahili kuwahudumia wengine siku ya Sabato ili pia nao wakaweza kupata mibaraka. Kwa maana katika hiyo Yohana 5:7 1 hadi 16 imeweza kutuelekeza jinsi ambavyo Yesu alipokutana na mtu mmoja ambaye alikuwa amegonjeka kwa miaka 38, kisha akaweza kumponya siku ya Sabato. Alafu unapoangalia katika Luka 13:14 unapata kwamba basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu aliponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku sita sifaazo kufanya kazi, basi Njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Ndiposa Yesu akaweza kuambia kwamba mimi ndiye Bwana wa Sabato, unapoangalia katika Marko 2:28. Walipodhani ya kwamba huenda Yesu ameenda kinyume na sheria ambayo tumeweza kujifunza ya kuweza kutunza siku ya saba ya juma, akaweza kuambia la hasha, Sabato hiyo iliweza kufanyika kwa ajili ya sisi kama wanadamu, na Yesu mwenyewe akiwa ni Bwana wa Sabato. Kwa hivyo akawa anatufunulia ya kwamba siku hii ya Sabato tunastahili tutende yaliyo mema kwa wenzetu, wenye shida mbalimbali, wenye ukosefu wa mavazi, wenye wamekosa vyakula, unapowatembelea na kuwapa vyakula. Hiyo ndio Yesu alikuwa anajaribu kumaanisha, si mbaya. Na wale ambao wenye kwenye giza tuweze pia kuwafikia katika Injili. Ndiposa unapoangalia katika Isaya 58:12 unapofika hadi 14 inasema ya kwamba ukigeuza mguu wako usiweze kuihalifu Sabato. Tuweze kuitunza Sabato kama vile Mungu mwenyewe ameweza kutuamuru.
Asante. Kwa hivyo katika siku hii ambao tunaambia kuhudumia wengine, tunaona kwamba tukiwa katika Sabato ya Mungu tunahitajika kufanya mambo mazuri, tusifanye mambo yetu. Hivyo ndio tunahitaji, na ndio tunaona kwamba ukiangalia Luka 13:14, unaona huyu mtu ya sinagogi anauliza Yesu, masiku sita ziko hapa ambao ungekuja uweze kuponya watu waweze kuponywa, na leo mbona unafanya hii? Hii ndio sababu Yesu anawaambia tumekuja ili tuweze kuweka watu wawe uhuru. Na uhuru ni kuponya mtu katika shida zile ambayo amekuwa nayo. Mwalimu Kataka, tunapomalizia, naona dakika zetu zinatukimbiza. Tunapoangalia mwishowe tunaona ishara. Ishara kuwa sisi ni wa Mungu.
Amen.
Hii ishara ni nini ambao inatuonyesha kwamba sisi ni wa Mungu?
Wacha Biblia ituambie ishara hii inakujaje hapa katika Kutoka 31 fungu la 13. Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Nikiruka nikienda 16, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli watazishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. 17, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Na ukiangalia katika Wagalatia 3:29 utapata ya kwamba neno la Mungu linasema, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa wa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ile ahadi. Ahadi gani ambayo hii Mungu amesema katika Kutoka 31:13, 16 na 17 ya kwamba sabato ni ishara ya agano, ishara ya ahadi, kuonyesha kama wewe na mimi ni Wakristo, sisi ni uzao wa Ibrahimu na ni warithi sawa sawa na ile nini? Ahadi.
Naam.
Wapendwa, ishara ni sign ya kuonyesha ya kwamba, let me say, you belong, or ya kuonyesha tuseme mahali pa kupitia or something of the sort. Unaona, kuna wakati ati wa England wakati wa vita vya the Second World War, Germany ilikuwa inakuja kushambulia England. Sasa hawa wazungu hawa wakakaa chini wakaona njia rahisi ya kumenyana na hawa adui, wakatoa nini?
Kupoteza. Yes.
Signs zote, ili wakikuja wasijue wanaendea wapi. Hata ukienda mji yote ukiwa mgeni, what can lead you ni nini? Ni sign. A sign will show you this hii ni ya mahali fulani, hii ni ya mahali fulani. So ishara hii Mungu anasema ni kati ya mwanadamu na yeye, kuonyesha yeye ni Mungu akutakazaye, wewe ni wake. Wapendwa, tusiende mbali. Wewe ninapokuuliza kitambulisho chako ambacho uko nacho kinakusaidia nini? Kitambulisho hichi ambacho uko nacho kinatambulisha wewe ni Mkenya, isn't it?
Kuna siku zingine katika nchi tunapewa sijui ni Jamhuri Day, Madaraka Day. Unapata watu siku hizo hata hawaendi biashara, wamefunga hata biashara yao yote, milango imewekwa makafuli because ni siku kuu ya madaraka, ni siku kuu ya nini? Ya Jamhuri ya Kenya. Wanakumbuka vile walipata nini? Uhuru. Hii siku ya Sabato Mungu amesema ni ishara na anatuambia tukumbuke, tuone vyanzo vyetu. So unapoikumbuka siku hii inakusaidia kukumbuka mahali ulitokea, wokovu wetu, hatima yetu, wajibu wetu, Sisi ni nani, aliyetuumba ni nani, anatufanyia nini na nini atatufanyia baadaye jenye anatuambia. So wapendwa, Mungu anatualika kwa uhusiano wake na muumba wetu kupitia kwa Kristo tuweze kupata neema hii na wokovu huu ambaye Kristo ndio mwanzilishi na tena wa kutimiliza ahadi hii. Si Mungu aweze kuwabariki.
Asante, asante mwalimu. Wakati wetu umeisha. Wasikilizaji na watazamaji wetu, tunaona kwamba sisi tunahitaji, tunakumbushwa jina kukumbuka. Tunakumbushwa kwamba ishara ambayo inafanya sisi tuweze kuwa watu wa Mungu ni kwamba ishara ile ambayo inahitajika tuweze kuielewa ni Sabato ambayo inatuunganisha mimi na wewe tuweze kuwa wa Mungu. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba sisi tuweze kumbuka ya kwamba Sabato ni siku ambayo imetengwa na ni amri ya nne ambayo inatuambia kwamba tuikumbuke siku ya Sabato na tuitakase, tukuje kwa Mungu ili tuweze kuwa huru, tuweze kuwa na siku hii tunahitaji tukuje tuweze kusoma kutoka kwa Yesu, tusome vile Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu, yeye alikuwa anafundisha katika siku ya Sabato. Ilikuwa desturi ya Yesu ya kwamba anapokuwa katika hekalu, anapokuwa sinagogi, alikuwa anachukua chuo anafundisha watu. Kwa hivyo nasi ishara hii tutaiendeleza mpaka Yesu aje, ili tuweze kuwa wale ambao wanafundisha, tutoke nasi tuende tufundishe, wengi waje kwa Yesu waweze kupumzika. Mbarikiwe mpaka wakati kama wa leo, siku ya Sabato asubuhi. Mnapotazama katika runinga zenu, mtaona namba ambao iko juu ya runinga, mnaweza kuitumia mnapokuwa na swali, mnapokuwa na changizo, ili mtumie hiyo namba tuweze kuwasiliana. Barikiwa mpaka wakati huo. Naomba kwamba mwalimu Katako tufungie kwa maombi.
Tunaomba. Baba, asante. Neema yako ni kubwa na hakika wewe ni wa upendo mwingi kwetu. Ndio sababu Mungu wetu naendelea kutufunulia neno lako, pendo lako Baba, na hakika unatuonyesha mahali tunatakikana kuwa. Tunaomba kupitia kwa neno hili Mungu wetu, Baba wangu, kila mmoja ambaye ameweza kulipata na kulisikia ipate nafasi ndani ya moyo wake, ili pendo lako kuu kwetu ambalo halitaki hata mmoja wetu apotee liweze kuguza sisi wote Mungu wetu, na hakika tuweze kupona. Jina lako litukuzwe. Ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Barikiwe.